Kipindi kile cha zamani cha ULUMBI na Walumbi, mzee mmoja anamwendea mzee mwenzake, halafu anaanza kumweleza, siku wa leo mmepata tabu sana, hapana kupata Naumi, hapana kupata Gunjama. Aha, hapana kupata Gunjama, melala mbavu za niuma hizi mbavu za niuma. Mzee mwenzake anamwambia ama ni Msapata. Anamwambia Msapata namna gani bwana? Najua Msapata ni ngoma wanazocheza wanawake na wanaume. Labda anamwambia labda umecheza ngoma. Yule mzee anamwambia hapana kucheza ngoma. Ama labda umechezeshwa mahepe. Najua kuchezeshwa mahepe ni zile ngoma za kichawi. Alafu anasema yamkini manake kulala huku bila kufanya sala huenda nimechezeshwa mahepe. Ehe, kwa hiyo alipokuwa akimwambia hapana kupata Naumi, Naumi ni lepe la usingizi, kama utaka kulala ndio tunasema Naumi. Halafu tukisema gunjama, gunjama ni kulala. Kwa hiyo anaposema usiku wa leo umepata tabu, mbavu za niuma, hapana kupata Naumi wala kupata gunjama. Mtu huyo hajalala kabisa, hata lepe la usingizi hajapata. Ametaabika. Hiyo ndio kilikuwa kipindi cha wazee wetu. Anamwambia tangu saa 2 ya usiku lama liamba. Ukiambiwa lama, lama maana ya kwamba lama ni hadi au mpaka. Mtu mwingine anamwambia hauondoki hapa lama saa 3 ya usiku, maana kwamba hauondoki hapa hadi saa 3 ya usiku. Ndugu naona ana Mlumbi hapa ananisalimu Mlumbi. Aha. Kwa hiyo tukirudishe tena hicho kipindi cha ULUMBI na Walumbi. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wakatabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam, siku ya leo sijalala kabisa, sijapata Naumi wala gunjama, mbavu za niuma. Mzee mwenzake anamwambia ama umechezeshwa mahepe. Yamkini nimechezeshwa mahepe, maanake kulala huku bila kufanya sala au umecheza msapata. Akasema hapana, si msapata. Msapata ni nini? Msapata ni ngoma wanazocheza wanawake kwa wanaume. Langu jina ni Joramu Nkumbi. Mazingira tulivu sana pahala fulani hapa, pahala pa wanazuoni, wanazuoni hasa hapana kupiga kelele hapa pahala pa wanazuoni, taratibu taratibu. Nilikuwa nimekaa pahala nimetabaradi nimemakinika, nafanya tafakari na tafakuri pahala pa wasomi. Hapana, mahali hapa ni nyumbani, hapa ni Kiamboni, hapa ni Mastakimuni. Kwa watu wengi sana wanapakumbuka nyumbani kwao hapa. Ona, tazama hapa. Naam, ukikaa hapo umemakinika, umetabaradi. Ukikaa hapa umetabaradi, tazama. La, mazingira maridhawa hapa, mahala pa watu wengi. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayoka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam, kwa uzuri kabisa. Hebu tuzirudishe zile nyakati za ULUMBI na Walumbi. ULUMBI na Walumbi. Kwa nimesha kusema lama, lama ni hadi. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu hauondoki hapa kwangu lama saa 3. Hauondoki hapa kwangu hadi ifike saa 3. Mimi sikupata gunjama wala sikupata Naumi kuanzia saa 2 ya usiku. Lama liamba. Najua liamba ni asubuhi na mapema, majogoo wanasema liamba. Wanasema tulicheza ngoma mpaka liamba, tulicheza ngoma lama liamba hadi asubuhi, majogoo kabisa, majogoo, ndio sema lama. Lama ni hadi au mpaka. Nimekuambia natondoa utondozi, nasema kwa fusuli, kwa lugha ya henezi, nimekaa katika buruji, buruji la wanazuoni, buruji la kina Shaban Robert, nami bila hiana na wakaribisheni. Tuzirejeshe zile nyakati njema za kutondoa utondozi na kusema kwa fusuli. Muhimu sana. Mahala pa watu wengi hapa, mimi ninapita, angalia nagusagusa hili nani, nagusagusa hili lijitu hili, jitu sio wanaita nini. Basi napita hapa pahala pa wanazuoni.
Nyumbani kwa watu wengi. Ukikaa hapa ukatabaradi, ukiwa umemakinika hapa unatondoa utondozi. Sasa haifai kupita pahala hapa alafu hauondoki na fikra tunduizi. Si vizuri kupita pahala hapa alafu hauondoki na fikra tunduizi. Lazima ukipita pahala hapa uondoke na fikra tunduizi, mkururo wa fikra zenye jazanda za ukuu. Wanahitaji hapa. Pasipo ndipo darajani hapa. Mapita watu wengi pahala hapa. Hapa ndipo Mastakimuni kwa wasomi. Hapa ndipo Chengoni kwa wasomi. Hapa ndipo Kiamboni kwa wasomi. Nami sitii neno. Mwana kwenda napita, mwana halula napita. Nakwenda huku nikigogoteza maneno. Ninanena ingawa si mneni wa waneni. Ninasema ingawa si msemi wa wasemi. Wabadu wakatabahu fakir. Nayuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam. Hello. Nimekaa hapa kwenye gayagaya la wanazuoni. Mpaka wakati mwingine nayuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam.